Roho Mtakatifu, unasaidiaga akili yangu ikue akili ya mtu mwenye anaweza kusikia. Ndivyo nafanya na huyu mama. Fungua macho, fungua macho yetu. Roho Mtakatifu, angazia, fukuza giza ndani yangu. Kwa nini kukuwa na mashaka kwa yale ambayo umetimiza? Yale ambayo umefanya imetosha kuniaminisha. Yale ambayo nimesoma kwa macho yangu, nimeona kwenye kitabu chako na nimelitia jina lako Yesu, nimeona ukifanya. Jinsi ulivyosamehe dhambi na makosa, ndivyo ulivyoondoa na magonjwa, ndivyo ulivyoondoa na laana, ndivyo ulivyobeba na mizigo. Huyu aliyekataliwa anajitiagatiaga kwa watu. Oh, hajui kwamba Mungu amekataliwa kusudi yeye akubaliwe, na watu wanamtafuta. Zambi, zambi zangu zilitundika Mwokozi alipojitoa Kalvari, alizarauliwa na kukataliwa, hakupatanishe na zambi, zambi zangu zilitundika Mwokozi alipojitoa Kalvari. Tunakusanyika kwa kupata faida. Alizarauliwa na kukataliwa, hakupatanishe na. Shangilia Yesu, shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Tumekwisha kupatana, tumekwisha kupatanishwa na Yesu. Sura 12 mstari wa 11. Kutoka sura 12 mstari wa 11 kuendelea. Kutoka sura 12 mstari wa 11. Umepata? Inasema hivi, twende Kutoka. Kutoka sura 12 mstari wa kwanza inasema hivi. Mstari wa 11, sorry. Kwa sababu yangu tuanze, nimeshindwa, twende. Kutoka sura 12 mstari wa 11 inasema hivi: na mutaikula hivi, na viuno vyenu vimekwisha kufungwa, viatu vyenu kwa miguu yenu, na fimbo yenu mkononi mwenu, mutaikula kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Sema amen. Tungali pale pale, Pasaka Utimilifu wa baraka zetu. Sema amen. Ni kusema kama hakungekuwa Pasaka na baraka usizingojee. Kama Pasaka imekuwa, ni kusema baraka zako zimetimilika kwako kiroho, kiakili, kimwili, kifamilia, kila mahali kwenye unakaa zimetimilika. Sema amen. Kwa nini verse ya 11? Tuirudie tena, tuirudie. Kutoka sura 12 mstari wa 11 inasema hivi: na mutaikula hivi, na viuno vyenu vimekwisha kufungwa, viatu vyenu kwa miguu yenu, na fimbo yenu mkononi mwenu, mutakula kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Iko hivi, Israeli wamefungwa miaka 400. Ile 30 manake plus 30 njo 30 yenye Yosefu alitawala Misri, na wana wa Israeli wakakaa kwa miaka 3 tu kwa salama, wakaishi furaha mu miaka ngapi? 30. Lakini miaka 400 yote ni utumwa, ni fimbo, mosala ya punda, unabudebude, unapigiwa, unakufa. Watoto vijana wako na chinjwa, hawana haki ya mshahara. Watu wamezeeka mbio mbio sababu ya makazi, wadhaifu. Sema amina. Sasa Mungu akaambia Musa, Bwana Mungu akaambia Musa, sema na nyumba ya Israeli, kila nyumba, kila nyumba, kila nyumba, sema nao, niko na pigo moya ambao ninaenda kufanya. Nitakapoifanya Farao atawaachilia. Lakini utasema na wana wa Israeli, wakiwafukuza kwenda, mkasema hatuende, mtasema mutie vitu hapa, mazahabu, mafedha, mavazi, mangombe, vitu ya bei kubwa, utajiri wa Misri watautia kwenye mikononi yenu. Sasa sikia vizuri, kila nyumba wakatii. Sema amen. Sababu Israeli pale, sababu ya injili yenye Musa amewahubiri, Waisraeli wametufundisha, alifanyaka ile kwa miaka 2 kuna hubiri Waisraeli wasikie kusudi waelewe, sababu hawakujua kwamba kunaweza tokea msaada. Amen. Sasa ile siku waliposikia akasema mutoe kila mtu kondoo, kila mtu kondoo, kila mtu. Dixième jour, sababu itakuwa mwaka wa kwanza kwenu na mwezi wa kwanza wenu. Dixième jour, kila mtu ashikamatie kondoo au mbuzi ya mwaka mmoja. Muichunge, maana yake baiangalie tangu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Nikusema wale wachungaji wa makondoo mwile 4 jours wanapaswa jua makosa kwa ile nyama, sababu hata itolea yenye iko na makosa. Amen. Na hata kama unafanya sadaka na usifanye sadaka yenye karatasi ya kupasuka ile au franga za burebure zenye hazina tena kazi. Fanya kitu kenye kiko bien. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanakupatia kazi, ifanye bien. Kila kitu kifanye bien. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia 14e jour na 15 heures, saa 9 ya mchana, maanake wanataka enda ingia ile 15 heures, saa 9 wanachinja kondoo, wakisha watachinja kondoo kisha wanapakala damu, wakisha pakala damu wajifungie munyumba. Sasa wakati wataingia munyumba wakuwa wamefanya nini tena? Verset 11, na mutaikula hivi, na viuno vyenu vimekwisha kufungwa, viatu vyenu kwa miguu yenu, na fimbo yenu mkononi mwenu, Mutaikula pole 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 pole, kwa haraka. Sema amen. Kwa haraka, spidi kabisa. Sababu ni nini? Ni Pasaka ya Bwana. Kusema Pasaka, tunavuka. Amen. Au tena kila kitu kibaya kimetuvuka, hata risasi moja haikutukamata. Sema amen. Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu anasema waikule hivi, viuno vimefungwa na nini na nini na nini. Ni kusema nini pale? Na wewe ukipima kufikiri tena, tusome. Na mtaikula hivi, na viuno vyenu vimekwisha kufungwa, viatu vyenu kwa miguu yenu, na fimbo yenu mkononi mwenu, mtaikula kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Ina maana vyote vimetimilika, ingawa Israeli hayaona.
Amen.
Manake safari ilishafika, kufunguliwa ilishafika, baraka zilishafika, kila kitu kilishakuwa sawa sawa. Sababu wakati Mungu anawaambia ni kwa haraka, kwa haraka kabisa, pasipo kuchelewa. Unajua mtu mwenye hajui kama kitu kitampatia faida, anakifanyaka naye na nini? Na uvivu. Kama unakuja kwa ibada, unakuja na uvivu, sababu haujui kenye kitafanyika. Mama moja, mama yuko hapa, alikuwa anatushuhudia siku ya tano. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu, sitaki kuenda tu mgizagiza, nataka unionekanie leo siku ya meza ya Bwana, ufanye kitu kwa ajili yangu. Amen. Sasa mara moja akafanya mambo yote kwa haraka na akakuwa wa kwanza kuya fungula hapa kuingia huko. Mara moja akaanza maombi. Leo haitakuwa kama siku nyingine. Napenda utofauti. Haiko vile mama. Na Mungu hakufanya. Alifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati yenyewe unafanya kitu kenye deja uko na unajua unatangulia kujua kwamba maneno imekwisha mara moja.
Yes.
Ndio maana wanawaambia tena nisome, na mtaikula hivi, na viuno vyenu vimekwisha kufungwa, viatu vyenu kwa miguu yenu, na fimbo yenu mkononi mwenu, mtaikula kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Manake deja ukombozi ulishafika,
Amen. Amen.
kila kitu kiko tayari, mbingu ilishaachilia ile neema.
Amen. Yes.
Pata kabisa ufahamu, pata ufahamu. Usiende mukitu kama hakiafanyika, enda mukitu kenye kimefanyika.
Amen.
Sababu kama haufunguliwe pale, na vingine vyote itakuwa tu mekanike. Sawa chitogari chenye hachana muhidrolike, mnakamataka vola direction yenyewe watu karibu wanaume tatu mkabine, na mko na kata kabisa. Wakati vinashindikana, shoferi anabambia tuache isikate mkono wa mtu, mara moja mnaiacha chinarudia kabisa. Kama unakosa nacho wewe mumwache na kata mikono yako. Sasa ile Ukristo ya kukazana kazana haiko bien. Amen. Tena tusome mara mwisho kusudi tuendelee. Twende. Na mutaikula hivi, na viuno vyenu vimekwisha kufungwa, viatu vyenu kwa miguu yenu, na fimbo yenu mkononi mwenu, mutaikula kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. 12. Na nitapita katika nchi ya Misri usiku ule, na nitapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, sababu ndio madhabahu ya mizimu ya Waisraeli, ya Wamisri plutôt. Manake mateso yenye iko napiga wana wa Israeli iko natokana na aba watu wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza mupo? Wazaliwa wa kwanza wanaume muko? Sasa sikiliza. Na nitapita katika nchi ya Misri usiku ule, na nitapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, mtu na nyama vile vile, za kuzaliwa mara ya kwanza nazo. Na juu ya nini sasa? Na juu ya miungu yote ya Misri nitafanya nini? Nitafanya hukumu. Mimi ni Bwana.
Huko naona Pasaka iko na baraka zake. Manake kushiriki baraka, manake kushiriki plutôt mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Dimasha tulikuwa hapa na meza ya Bwana. Haleluya. Sasa kushiriki, unagusa mwili wa Yesu unakula. Hata iko mkate, Yesu alisema ni mwili wangu. Sema amen. Kila mtu anakula kipande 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 kwa mkate mmoja, sababu tuko fungu moja. Sasa uone, wakati unakula mwili wa Yesu, wakati unakunywa damu ya Yesu. Ulikuja kunywa, ulikuya kula mwili wa Yesu na kukunywa damu ya Yesu, sababu ulishaamini. Na imani ilikuja wakati ulisikia neno la Kristo. Wakati ulisikia ye Kristo nini amekufanyia. Amen.
Amen.
Ukafurahia huyu Mungu, asema huyu ni Mungu wa namna gani mwenye anakuya kwangu. Sasa ulikuja nyuma yake ukenda batizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Manake pale wewe na Yesu mmekuwa meme plant.
Amen.
Wewe na Yesu mmekuwa mtu mmoja. Hawataweza tena kukugawanya. Yesu akuwe apare na wewe ukuwe na apare. Wewe na Yesu mnachangamana.
Amen.
Yesu ndani yangu na mie ndani yake.
Yes.
Mtu hataweza kunitenga na ule Yesu. Sasa angalia, wakati yenyewe Mungu anakupatia ile opportunity, anakupatia ile mlango wazi. Mungu anasema na wewe ingia, sistahili, na wewe ingia. Kila mtu akamate kondoo, kila mtu, kila mtu, na wote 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 wote. Manake wokovu kila mtu ashikamatie hiyo. Msamaha wa dhambi jikamatie hiyo. Ukombozi jikamatie, kufunguliwa jikamatie, uponyaji jikamatie, neema jikamatie.
Amen.
Sema amen. Kama haukuwe Mkristo, we na Yesu nyie wawili, kama hauyafika ile lengo, hauyafika fasi ya pili. Sababu wakati wowote tunaweza kusikia umeenda pokea mai ya baraka. Wakati wowote, wakati utakwidwa, wakati probleme takukaza, tutasikia na wewe ulikuwa buhera. Tunaweza kusema umekufanya njia ungali na chunga chunga vitu moya hivi, sababu hauyasikia. Kila mtu anapakaa damu kwa mlango, anahakikisha hii kondoo ni mimi inakufa mnafasi yangu.
Yes.
Gisi kondoo hii imechinjwa imekufa, manake mimi sitakufa tena. Hii kondoo imenikomboa, imekamata nafasi yangu. Na ile kondoo iko natangaza nani? Yesu. Sasa unafanyia Yesu ibada yenye we mwenyewe unajua shina yake kwenye mlianzana, na unajua na matokeo yake, faida yake, unajua ishara zenye zinafuatana nayo, unafahamu makubwa yenye nafuatana nayo. Sema amen. Kama hatusome hivi, na unaweza kuchanganyikiwa. Tusishangae tukisikia ulishaenda simama fasi fulani, ulisema ulidanganyika kukuya hapa. Hatutashangaa kuona na huko na babaika, unakuwa bekana. Kusema bekana kusulito abunia, sulito abunya kule kwenye kundi tunasema we mtu liko bekana, maana anajitiaka kwenye hapashi kuingia. Wakujitiatia, unajitiatia kwa watu wenye hawakuangalia. Sasa sisi haiko hivi. Haleluya. Ile kondoo yenye ilichinjwa ilikuwa mimi ndio nilichinjwa. Sasa Yesu akasema wewe ukichinjwa unaenda ziwa la moto, mie ndio nichinjwe kusudi uzima pale pale, uzima unafanya kazi ndani yako. Haleluya. Sasa angalia ile usiku uone faida za Pasaka yenyewe. Wewe mwenyewe ujipatie Yesu tu. Na nitapita katika nchi ya Misri. Manake atapita katika nchi ya Kongo. Atapita katika kartie ya Chimbulu. Sema amen. Atatembea na wewe usiku na mchana. Sema amena. Sasa iko natembea ule usiku, aseme nitapika wazaliwa wa kwanza wa maadui zako, kusudi kwanza nguvu yao ifanye nini? Ikwishe. Na kweli Nyumba zote za Misri, kuanza mnyumba ya Farao mpaka masikini wa mwisho, mulikuwa kilio. Na mdunia hakuyaonekanaka kilio ya vile. Kila nyumba, kila nyumba. Nani ataenda fariji nani? Mwenye mnakuwa maiti 5, mwenye mnakuwa maiti 6, 7, kufuatana na ukubwa wa familia. Familia inakuwa ya kabambi na bapaluku ni bamingi. Sema amen. Mamaiti ile yote nani angetazika? Unaona? Mungu anafanya hukumu. Oh, ninakumbuka ile siku wakati Mungu alikuwa anaongea mkinywa cha Rabi Absalom. Ni wewe Mungu unayefanya mambo ya haki na hukumu kwa wanaofanya nini? Wanaoonewa. Tumeonewa ya kutosha. Tumeonewa, tumetukaniwa na mafamilia zimetukataa. Na watu wametuharibishia ya kutosha na wametuchelewesha, lakini baraka ya Pasaka ilishafika. Kristo Yesu amekwisha kutolewa. Kristo Yesu Pasaka yetu. Wakorintho wa kwanza sura 5 mstari wa 7. Kristo Pasaka yetu. 1 Corinthiens chapitre 5 verset 7. Christ notre Pâque alishakuwa immolé. Anyo kondoo wa Mungu, sema amina. Amekwisha kutolewa. Hukumu iko natembea. Haiko leo ndio tatembea. Hukumu iko natembea. Kwanza kwa watoto wa maadui zako, wazaliwa wa kwanza wa nyama na wa watu. Manake kila kiumbe kenye shetani alikalisha kama uchawi, kenye waliongeleaka kwa jina lako, ndoa yako, nchi ya Kongo ya kidemokrasia, wenye waliongeaka vibaya juu ya majeshi yetu, wenye waliongeaka mbaya juu ya rais wa nchi, wenye waliongeaka mbaya juu ya uchaguzi, wenye waliongeaka mabaya juu ya quartier, wenye waliongeaka mabaya juu ya wale wasiojua kusoma na kuandika, wenye waliongeaka mbaya kwenye madhabahu ya mashetani, wakasema tufanye uchawi na ufumu kusudi watu watakuwa makondoo zetu, watakuwa na kufuatafuata kila mahali. Tukisema balale chini, wanalala chini. Tukisema batupe majiwe ku polisi, wanatupa majiwe ku polisi. Tukisema waibe, wataiba. Tukisema wavute bangi, wavute bangi. Lakini mie tu ndio mtu hawezi ongea, sababu nilishaitika damu ya Pasaka, nilishaitika kondoo. Kondoo Yesu amechinjwa, na wewe vile vile. Yesu amechinjwa kwa ajili yako, na wewe vile vile. Hivi sasa hii baraka, hukumu inatembea kule kwenye haujui, hukumu ya Mungu inatembea. Sema amen. Sasa wakati iko napiga, iko napiga, iko napiga, iko napiga, wako nalia. Wako nalia, wanasema hata mtu huyu hatutaki kumwona. Chambo cha Pastor Absalom, kwa sababu ya kujazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu ya kupasua mapazia na mapazia na kujua elimu ya Yesu, inageuza Musa hapa kulishangara kama jua.
Amen.
Inafanya macho yako na macho yangu iwake kama miale ya moto. Mpaka na wenyewe wanataka kunikaribia, wanasema hapana, sitafika pale.
Ndio. Amen.
Sema amen. Tutoke mu Kristo wa kujibandika kwa watu. Haujibandiki, hauko bekana. Yesu alikuita kwa jina lako. Damu ya Yesu ilimwangika kwa jina lako. Hukumu ilipata Yesu kwa jina lako.
Amina.
Hauko bekana wewe.
Jesus.
Hauko yalala ya mtu. Sema amen. Sema amen. Na kupata neema ya kusikia ujumbe huu, na wewe kupata nafasi unajitupa mwi gari yenye natoka Israeli inatuletea ujumbe, na unajitupa mwayo. Haiko rahisi. Haiko rahisi, na kuambia kwa jina la Yesu. Watu wengi wako na maulizo mengi. Maanake kama nahubiri vile ni kusema maanake hatuyasomaka. Hapa haiko maneno ya kueleza eleza. Hakikisha kama ndio vile unajua Yesu.
Amina.
Eske ndio vile unamjua? Na zile nguvu ziko natembea na wewe. Je, unajua ya kwamba haiko tena wewe kujisumbua na maadui yako? Mungu anasema wewe tu ukamate kondoo ya Pasaka na ichinjiwe. Kisha yeye ni kazi yake kupita. Kupita mkila nyumba yenyewe walishaka sema mabaya konde wewe. Ehe. Ohe. Hey, retire, retire. Retire Mawazo mabaya kwa watu, haujui mwenye yuko pembeni yako kama yuko namna gani. Angalia mwenye yuko pembeni yako, usimdharau. Ule ni mkombolewa wa Mungu. Ukiongea mabaya, hukumu itaingia katika nyumba yako. Muangalie, muangalie, nasema angalia mwenye yuko pembeni yako. Hii haiko kanisa sawa kanisa nyingine. Angalia mwenye yuko pembeni yako, mwambie ufanye angalisho na mimi, mwambie di. Nyie mko na chaka chaka bure, simuulizane. Fanya angalisho. Na kule kwa barabara kukutana na mtu usimdharau. Haujui kama yeye ni nani.
Amen.
Sema amen. Sasa angalia, hukumu iko napita, ninafurahia ile kabisa. Mungu iko napiga watu. Anazika watu mplasa ya Israeli. Watu wanakufa. Watu wanazikwa ili Israeli waokolewe. Ndivyo na wewe. Ndivyo na wewe. Sema amen. Watu walishakaisha mplasa yangu. Basi tena Mungu ananipendelea na mimi mtu mbaya kuliko wao. Tena akaniangalia mimi tu, akanihifadhi, akanilinda, akanichunga, akanipeleka, akanipeleka, akanitosha kwa mikono ya wabaya wangu, akanipeleka mahali, anasema pata kuona, tazama mwana kondoo wa Mungu. Haiko wote ndio washakahubiriwa ndio wanasikia. Na wengine watakufia humo na habayaokoka. Sababu watu iko mchizunguzungu tu. Kushangilia shangilia na hayuko kama unashangilia nini. Wengine wa kwenu wamekwisha fukuzwa. Na wengine wanajifukuza na hawayafukuzwa. Na wengine wanakataliwa kule mahali Yesu ayaye baba angekuwa mtoka. Kama unaenda kule sitakuuzia mtu gani? Kama unaenda kule sitakulipia masomo. Na katoto kanakataa, kanasema omwe nipate. Musa yeye alisema omwe nende teseka. Sababu ninaona mateso ya Kristo. Musa akafunuliwa Kristo, akaona mateso ya Kristo ni utajiri mkubwa kuliko kujifurahisha mu mazambi ya Farao, mu maziwa na manyama zake zilizotolewa sanamu. Omwe niende peke yangu katika jangwa. Sema amen. Kama ungali na Ukristo wa kushibandika kwa mtu ndio utaweza. Sababu niko na regret. Wewe mwanaume mzima mtu anakuja na kuambia ambia tu, unaona sasa, ukishaona vile unaona, mimi naona wapi? Hapa tu ni problem na hapa nako tu ni problem. Tungali tunaangalia akosa uko nafsi. Sababu tulishakafundishiwa kila mtu mwenye anazaliwa mubaya njoo wa wapi, njoo mwenyewe uzazi yenyewe muzaa ilichangamana na miungu na mizimu. Na wengine wameoa wasi. Sulitupatia ushuhuda kule kwenu Makalemi kule. Si kolonele moya akaoa kamsika. Akakuwa nako wakakaa ndoa. Akasema sasa naomba niende salimia belle famille yangu. Kolonele afika mfamia kigambo za Uvira huku kama wapi huku, anakia na foto, anakia sema niko nawaletea mali tuko na vivre. Jina yake njoo nani? Kama njoo Anita, kama njoo nani. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema papa ule alishaka kufa. Alikufaka zamani. Anasema hapana, si foto yake njoo hii. Akasema kia tuende. Wakampeleka kukaburi. Ile foto yenyewe ilikuwa nayo ni ile ile njoo yenyewe inatiliwa mkio ya kukaburi. Musika wa mzuri. Wakati anaita kule kwake, mwende angalia bokele kotala mwasi na ngai. Mumwambie nimefika kwabo, bakafika anadisparate mara moja. Watu wameishi na vile viumbe na vingine wanabeba mamimba yenyewe hawajui. Kwesi usiku mtu anakia kalala na yeye. Vile tumepata Kampala, kuko pastor mmoja sasa jina yake. Unamlota niko nalala na wewe, mara moja beba mimba unazala mtoto kumfanana, lakini masemene fulani miezi fulani anakufa. Unaona? Sasa iko hivi, kama uko vile na njoo hauwezi okoka. Lakini ninajua Rahabu kahaba naye alizaliwa muzile mbegu. Na Ruta Mumoabu naye akazaliwa mwile uharibifu tu, mwile laana, zile manafsi. Sasa sijui ni upendeleo namna gani. Nikusema na wewe jinsi umepata nafasi ya kukaa na masikio yako mbili, unaweza. Kama Rahabu kahaba aliweza kuokoka, unaweza. Lakini usijifanye msiri msiri, ukajifanya mazimu mazimu, wewe ndio unaachilia zile nguvu za giza Zikufuatilia, lakini jinsi unakaa pale, mie ile nasema ni signe, ni alama ya kusema kwamba unaweza okoka. Unaweza fuata Yesu bien. Uko na haki ya kusema Yesu uko wangu, mara mwana baraka zote ni zako. Pigie Yesu makofi mazuri. Mara moja na hukumu ya Mungu, na hukumu ya Mungu inaanza kutembea juu ya wale wachawi wote, wafumu wote, zile roho zote zenye shetani anatumiaga kukupiga wewe, hukumu ya Mungu inawapiga wao, na magonjwa yenyewe ilikuwa ndani yako inaenda kwao, na umasikini inarudia kwao. Sema amen. Hivi ni kwenda kwa haraka, nasema mtaikula polepole, kwa haraka mtaikula na uzembe. Kama mko mama nyoka kuko benye mwanaume mzima anashuna kumandizi tu. Manake yule mwanaume na kukupasulia makoni haizi weza. Wasutulaga shongo mwalimu abushanga to. Na unapenda kuolewa na mtu wa vile. Unaona unaolewa na mwanaume wa nguvu. Na wanaume hawapendi kuoa sika ya mikono ya kunyoroka hivi dororo. Kumbe mwanamke anakuwa na nguvu. Kama ni bugali bona hivi pia. Kama ni kitu gani kwa haraka pia. Wale bavivu bataachiwaka wanaachiwa waenda oana na bavivu wenzao. Kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kabisa. Haleluya. Uone sasa verset 13. Mwenye anasinye kwa verset 12 kumwisho anasema mimi ni Bwana. Ile ndio signature. Mimi ni Bwana. Mnapaona? Sasa 13. Na damu itakuwa alama kwenu. Damu itakuwa nini? Alama kwenu. Maana yake mtu akikutia kwa damu, mtu yeyote ataona, huko kwa damu. Maana yake kila mtu ataona ile damu yenyewe ilipakaliwa kwa milango katika ulimwengu wa roho ilishaenda mara moja kwa kila Mwisraeli. Kila Mwisraeli ile damu, anasema Mungu, twende na damu itakuwa alama kwenu juu ya nyumba pahali mtakapokuwa, na wakati nitakapoona damu nitafanya nini? Nitapita juu yenu, wala pigo halitakuwa juu yenu kuwaharibu ninyi wakati nitakapopiga nchi ya Misri. Njo kwenye Daniel naye alisemaka, hatutakufa pamoja na waovu, hatutakufa pamoja na wajinga, hatutakufa pamoja na wachawi, hatutakufa pamoja na malaya, hatutachanganyikiwa pamoja nao. Sema amen. Kwenye unashinda siku na shibandika bandika kwa watu, tuli watu wakulia, tuko watu wa huruma, watu wa huzuni. Unajua tuko msiku ya maprobleme. Sema tena mara ya pili. Tunajua tuko, sema mara ya tatu. Tutaisha na kweli mwenyu watu wataisha, lakini hapana kwangu. Na wewe sema hapana kwangu, sababu Bwana ataona damu, alama imewekwa juu yangu, wala uharibifu wala mauti wala mapigo hayataingia kwangu. Sema amen. Haitaingia, hayataingia, hayataingia. Israeli walitufundisha hivyo, wanasema wakati unasoma unataka kuelewa agano, unataka kuelewa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, agano, Pasaka ya Mungu, unasoma Agano la Kale. Agano la Kale ndio linataka madetai. Amen. Sasa Agano Jipya ndio inakuonyesha utimilifu wa hivi kuweye, sababu makondoo na manabii na Torati waliweza. Mnakumbuka somo yetu yenyewe nasema wakati tunataka kumfanyia Yesu ibada, tukumbuke ya kwamba ni kweli Yesu niko na haki ya kufanyia ibada, sababu hakukuja kuharibu Torati na manabii, lakini ulikuja kuitimiliza. Walishindwa Torati na manabii wakashindwa kunipatia ibada, kunipatia Yesu.
Kunifunulia wokovu. Sasa Yesu ndio anakuya anatimiliza. Maanake kufuatana na vile vyenye Yesu amenitendea, ni haki yangu kuingia muibada kwa furaha. Maanake unapaswa aenda tu, bali unajibu, unatembea mdunia mzima, hakuna mtu atakugusa. Mpaka na wabaya wako watawezesha njia zako, watakutumikia, watakurahisishia mambo, sababu viumbe vyote ni watumishi wa nani? Wa Mungu, kutuletea sisi nini? Mema. Hata sio na andiko hii, niko nasikia tusikamate mbaya. Tunasemaka toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Toutes choses concourent au bien. Maneno yote, maana maneno yote yanafanya mema kwa wanaofanya nini? Kwa wanaopenda Mungu. Maneno yote. Sasa wengine wanageuza wanasema kama ulilala njaa, anasema nayo inafanya mema. Kama magonjwa iko nakutia mkitanda, nayo inafanya mema. Hapana. Pale na umetafsiri vibaya. Lakini iko hivi, Mungu anatumia kila kitu chochote kusudi vile vitu vyote viruhusu upate mema. Ndio maana mwa Roma witi kwenda malizia, wala mauti wala njaa wala nini havitatutenda na upendo. Sababu Yesu akishatupenda mwile upendo wake, muwimbo wa Solomono sura 8 mstari wa 6, na upendo wa Mungu una nguvu kuliko nini? Kuliko mauti. Sasa mara moja kwenye ungeliingia mu mauti, Mungu anatumia viumbe vyake. Unaona? Kusudi usiende jibandika kwa vitu vyenye utakuwa umefungua mlango. Wewe mwenyewe unalaani kenye umefanya. Nilikuwa sijui andiko ingine njoo hii. Andiko ingine ya Luka yenye Rabi alikuwa anafundisha. Na naelezaka wakati mitume walienda hubiri hawakujua kitu kenye kinawafikia. Kumbe shetani alishaenda kama umeme, akaenda batia mfuraha, wakafurahia mapepo kutoka, ulio wafurahie majina yao kuandikiwa mbinguni. Haiko vile. Sasa walinifahamisha mzuri. Huyu mjamaa shetani alikuwa ametia kiti chake juu kusudi atawale kila mtu. Wanafunzi hawa waliposikia na kutii, Yesu anawatuma waende. Walipoenda tu, shetani akaanguka chini. Sema amen. Kiti chake kikaondolewa. Kama hauanza kutii Mungu katika maneno yake, wewe ndio utakuwa unatawaliwa. Kisha unabisha unasema ni Mungu aliruhusu maneno yote yanafanya mema kwa na mauti. Mungu atatukuzwaje na huko mauti na huko mkitanda kila siku njaa? Wewe ndio na kitabu cha Pasta nasema utakuwa bwana mahitaji. Mnakumbuka fasi yenyewe? Utakuwa mama mahitaji. Tena ngahola yo kalio ngahola. Kisha watu wanakuwa wanakuogopa kukukaribia. Mungu atatukuzwa mvile. Sasa unakuwa unatuambia maneno yote yanafanya mema. Hapana. Kwa wao wenye Mungu anapenda, Yesu alishakaenda kufa mplasa yao. Kusudi sasa uone sasa. Verset 13. Na damu itakuwa alama kwenu juu ya nyumba pahali mtakapokuwa, na wakati nitakapoona damu nitapita juu. Unaona mara moja ile pigo ile laana inatuvuka hapo. Ati nitapita juu yenu, nitapita kuyulu.
Yes.
Sema amen. Nitamanake atawafunika. Ndiko tunatosha neno kusema damu ya Yesu kufunike. Damu ya Yesu kufunike. Sababu ni damu ya nini? Ya Pasaka. Ikisha kufunika aksida yoyote chini, kila kitu chini. Ukisoma na Zaburi 91, Zaburi 91, Zaburi 91 nasema wala tauni haitaingia lango ya hema yako. 10,000 kwa mkono wa kushoto wataanguka chini na marisasi, elfu na elfu kwa mkono wa kuume, hata risasi moja haitafika kwako. Itakuwa inapita tu. Ebola inakuya inakupitako, corona inakuya inakupitako, na njaa inakuja inakupitako, na hukumu inakupitako, na warozi wanakupitako. Omwana nyie roho ile nyie ilifanya kazi kwa Absalomu ile siku akasema nimefunga na anga hii. Hakuna mlozi atatembea hii anga ya Butembo. Badepite bachawi hawatafaulu katika jina la Yesu. Wote wanaanguka chini.
Na miungu yao na mizimu yao. Sema amen. Sababu ya kitu kimoja, damu ya Yesu ni alama juu ya nani? Juu yangu, juu ya nyumba yangu, juu ya uzao wangu, juu ya vitu vyangu, juu ya biashara yangu, juu ya maduka yako, juu ya ndoa yako, na mchumba wako hawatamnyang'anya. Leo unajigombaniaka tunataka peleka na masaa dolari kubalwana. Kaka, saa dolari njoo hii. Mungu alisema nikubariki. Kata ikula bure na mamako na haya vala tatu manguo. Kisha utakaona ku Facebook na kasha peleka mambuzi kule Rwanda. Nani yako tu nakaangalia unakaandikia kati tu ni vile Mungu ndio alisema. Niliona wako na balaa mingi. Bana turudishe 500 dolari yako nilikuomba kazi. Kisha unaenda kubafumu kusudi ile ndoa iharibike na umekuwa mlozi. Sababu wewe ndio ulijichanganyaka kujiweka sawa cha karton. Alama iko juu yako, sema amina. Damu ya Yesu. Tunasoma Waebrania sura 12 mstari wa 20 na Waebrania sura 12 mstari wa 24 inasema hivi: na damu ya Kristo inayosema mema kuliko ile ya nani? Ya Abeli. Ya Abeli kule Mwanzo sura 4 anaomba hukumu, ninakufia bure, damu yake inaenda lia mbele za Mungu. Lakini damu ya Yesu inaenda lia mbele za Mungu. Baba uwasamehe, yote imekwisha. Haiko tena viwete, haiko tena vilema, haiko tena masikini, haiko tena vipofu, haiko tena wagonjwa, hakuna kanser, hakuna matumor, hakuna mamiome, mafibrome kama ndio nani, hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna kukataliwa, hakuna kuchelewa. Biashara inaendelea, duka unauzisha, na leo unauzisha tu, ingawa kwa kanisa pesa zinaingia kwa simu yako, sababu ni damu ndio alama. Damu, damu, damu. Sema damu. Haleluya. Ile damu nanyang'anya na mshahara ya mbali inakutafuta. Watae Mungu ni wa kweli. Kama tunakuwa na Wakristo tabu cha pasa, tutafuta hata Wakristo bade ba trois. Lakini kwa vyote mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Mungu anisaidie nielewe hapa, na wewe kuwa wa kwanza, na wewe kuwa wa kwanza kuelewa. Enda kuona hapa, na mimba yako haitaharibika, na mume wako habatamubeba. Ndio maana Waisraeli wanasemaka na kusudi, wewe mtu mzima mlume wanakunyang'anya yeye tu, mchawi moya hivi anatiatia mbwana wako maneno tu, kale kama mkakatala. Na kweli unasufiri. Na wewe usiingie hapa na wewe. Na wewe ushikamatie hii damu. Si ni alama yako. Kristo Pasaka yetu amekwisha fanya nini? Amekwisha kutolewa.
Yes.
Uko unakula mwili wa Bwana, unakunywa na damu ya Yesu. Kwa nini hauongei juu yake? Wengine wameanza ongea na wewe uongee. Kwa jina la Yesu, mwenye atasubutu kubwerera Bwana yangu amepigwa.
Yes.
Nimefunga na mbingu yake. Kwa jina la Yesu. Basi watoto hawataishi mayatima na baba yangu iko. Unaongea vile kwisha. Sema amen. Mimi nasema wahubiri tunasemaka vingine hatuyavisikia bien. Amen. Sasa wakati tunaanza kamata ile maneno na mimi naanza ifanya moyo yangu, ndio wakati naanza sikia. Mimi wakati niko nasema hey, haleluya, amina. Uko naongelea kwa wengine. Na mwalimu alikuwa ananichekesha na anasema wakati alikuwa anahubiri watu wanapona wanafanikiwa, lakini yeye njaa inampiga mnyumba. Ni kusema haya jua kuchanganya maneno ya Mungu pia. Kukamata andiko hii na hii kuifanya moyo yake. Sasa wakati anaanza badilisha vitu vinaanza badilika. Walimu wa vijiji mko hapa, ba president ba departement, ba comité, bazee ya kanisa, walimu, watakatifu, manabii, wa ambassadeur, wa evangeliste, kwa nini kuteseka na hii agano iko hapa? Na mimi niko na hapa, niko nasoma sana. Niko najifunza sana kusudi kila kitu kipangiliwe mrango sawa sawa. Nisijengewe ovyo ovyo. Mule ndani niko najifundisha. Kwenye nilikuwa naogopa naanza pata nguvu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ona sasa, na damu itakuwa alama kwenu juu ya nyumba pale mtakapokuwa, ni kusema hamtalogewaka tena. Na wakati mtakapoona damu nitapita juu yenu, wala nini kwa sauti wala pigo, kwa sauti kwenda wala pigo halitakuwa juu yenu kuwaharibu ninyi. Sema hakuna pigo, hakuna laana, hakuna hukumu, hakuna uchawi.
Kwa kunipiga mimi, maana damu ya Yesu ni alama juu yangu. Sema amen. Lakini nitakapopiga nje ya nini? Ya Misri. Misri ipigiwe. Wale tu bapigiwe, bapigiwe, na wakipigiwa sia tunacheka. Ndio maana wanatufundisha wanasema njoo raha. Ile njoo raha, wakati kwenye walikuwa wanasema hautakula, sasa unakuwa unakula fasenge. Wakati walisema hautavaa, sasa unavaa. Wakati walisema duka imeisha, roho rudisha chile chebaba imeisha. Vanono kuna rangura kila siku sasa. Hapo hata mkilia moya hata ingia. Sema amen. Sababu mabaya yenyewe wanakutakia imerudi kwao. Wa Misri wangu wamepigwa, maana hukumu ya Mungu iko natembea.
Amena.
Kwa jina la Yesu sema amen. Verse 14. Na siku hii itakuwa
Ukumbusho kwenu.
tusome tu partie 1. Na siku hii itakuwa kwa ukumbusho kwenu, mutaichunga siku kubwa kwa Bwana, kwa vizazi vyenu mutaichunga siku kubwa kwa sheria ya siku ngapi? Ya milele. Manake ukumbusho. Ndio maana tunafanyaka meza ya Bwana. Nyie Wakristo wenyewe hamkulake meza ya Bwana tunawaregrete. Cha pili kama unasemaka ha mimi nishakaokoka, kubatizwa unashindwa. Wokovu inaomba inakupeleka mara moja na kubatizwa. Ukishabatizwa mara moja umetimiza haki ngapi? Yote. Unapaswa kula mwili wa Bwana hata kama hauyalunga. Sema amen. Hata kama hauyalunga. Lakini tutie note bien, angalisho kidogo, wakati umeokoka, umebatizwa na Mungu ameanza kukutumia watu wanaanza kuokoka kwa mikono yako. Sawa, iko bie kushiriki meza ya Bwana, maana meza ya Bwana ni sakramente pamoja na ubatizo nao ni sakramente. Tuko na sie ba evangelique, ma communauté évangélique, tuko na masakramente ngapi? Mbili: ubatizo na meza ya Bwana. Sema amen. Ni kusema nini? Ukishapokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, lazima ubatizwe na ukule na nini? Mwili wa Bwana na damu ya Yesu. Sema amen. Sasa angalia, tunatembea na wewe mwaka wa kwanza hata mbuzi moja haiyaenda. Mwaka wa pili hata mbuzi haiyaenda. Mwaka wa tatu pale vyako tunasema hii ni bubandi. Alitudanganyaka ati amesikia. Ule mtu tunawatangazia tutawafukuza nao, sababu wao ni viambaza kwa familia mbili. Niko na mtoto wangu wakati wanalungaka kwao kwenye alizaliwa kule kwao. Amen, amen. Mtu akilunga mfamie na mtu mwingine anakufaka. Ndio vile wanakuwa hapo habalungake. Tena cha pili, hapo viko hivi. Mtu halungake kama huyu abebesha mamimba fulani, tena usoe wale unaenda oa sasa mwingine. Ule mwata kuchungia kabla ni agano yenye kwao. Sasa wakati Mulu anaokoka, Isa anaokoka, sema amen. Sasa akavunja ile agano. Na kweli familia haikumsindikiza. Haikumsindikiza kama vya ndoa, wakamkataa. Wakatripotea baba vingine tu wakamsimamia. Lakini leo njoko nachunga familia mzima. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukaonekana kingine kakiana nako sasa kanataka funga ndoa. Ambapo haiwezekani. Leo watu watakufa. Ndio wakakia tuone. Tukasema mlishaingia mdamu ya Yesu. Wewe na lunga hakutakufa mtu. Na kule na lunga hakukufa mtu. Manake hii agano ya damu ya Yesu inavunja madesturi zenu. Kama kwenyu hamuoa wake mnaikalaka na watu bure, mwi kanisa havitakuwa hivyo.
Amen.
Ukikuwa mwi kanisa na uko vile, ni kusema ulishaka kuya na mizimu ya kwenyu, ulishaka kuya na mizimu ya baba yako na mama yako, ulishaka kuya na uchawi ya sokulu yako. Kwa hivyo Mungu atafanya hukumu. Usiku Mungu anatembea. Jinsi Bwana Mungu anavyoishi na agano yake ni ya siku mbili. Anakuambia ni agano ya siku ngapi? Ya milele. Tunatia mwili wa Bwana, tunatia na damu ya Yesu, sawa.
Tuko na preuve mbili, mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Na Mungu atembee sasa afanye ukuu. Kama haiko wewe ndio tatizo, manake weye mara nyingine hauyaamua vizuri. Amua bien, profite moi mkutano. Wacha kujifanya fanya. Vitu haviendeki vile gisi kunataka kuwa. Sema amen. Verse sasa tunasote tunaenda ku verse 21. 21 nasema hivi. 21 twende. Halafu Musa akaita wazee wote wa Israeli akawaambia, kwendeni mujichukulie wana kondoo kwa jamaa zenu, muue Pasaka, maanake muchinje Pasaka, na mtatwaa matawi ya hisopo na kuyatia ndani ya damu iliyo katika bakuli na kupiga kizingiti, maanake rangi ya damu tunaitia ile damu kama rangi, kizingiti cha juu na nguzo mbili za kando ya mlango na damu iliyo katika bakuli. Na hakuna mtu katikati yenu atoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Kutoka toka nje inaisha, omwe mapozi kuwe munyumba. Sema amen, sababu butakucha na viko nakula. Amen. Munyumba msitoke mtu, munyumba yako mumetoka mtu. Ehe, kahaba iko amo, mtu ashakazalia amo, ule ametoka nje, uliko nje. Ehe, na ule mvuta bangi naye iko nje. Sasa je, hautaki kuongea juu ya nyumba yako? Manake mabaya yenye katika jamaa yako. Hautaki kufunga mlango na mshifungie mule na upake damu. We baba, hakikisha umekamata damu ya Yesu serie, sababu mateso isiendelee kwetu. Tukatae hiyo maisha, manake visikue vile. Nilikuwa nasikiliza nabii anasema atafukuza watu mukanisa benye bangali balokatere. Waliposikia ile mara moja, kila mtu akaanza jifunza maandiko bien kusudi ajiaproprie kila baraka yenye Yesu ashakamfanyia.
Amen.
Yesu akalala nje kusudi mie nipate nyumba. Yesu akapigiwa kusudi magonjwa isinitie tena mkitanda.
Yes.
Pale ndio kwenye tuko. Yesu akakufa kusudi mauti isifanye kazi mu roho yangu, mu mwili yangu, mu akili yangu, isifanye kazi mu vitu vyangu. Point etre, sema amen. Pale ndio kwenye kila mtu apime kujiweka tena kumstari bien. Kaa sawa sawa. Ukisha kaa sawa sawa, waliambia yeye Hezekia mfalme, tengeneza maneno ya nyumba yako kwa sababu utakufa. Maana yake nini? Tia ordre, patia mtu njia yake, watu wasikuwe anajiongoza ongoza hivi. Akageukia kukuta anasema wafu hawakusifu Mungu, mimi nakatala kukufa. Nabii wa Mungu Isaya haya maliza kutoka mlupango wa mfalme, haya fika kwa mlango kutokea nje. Roho Mungu akamwambia rudia, enda mwambie na muongezea miaka 15. Unaona kisi Mungu anabadilika. Mungu anashanjaka. Usikuwe nasema bashaka kuandikia vile, habakuandikiaka vile. Wewe njoo ufungule macho, ukaze macho yako juu ya mwili wa Yesu na juu ya damu ya Yesu. Ukaze macho yako juu ya habari njema hii. Ukaze macho yako juu ya huyu Mungu na kusema kweli kweli haiko wewe, nitaendelea kuiriti siku ngapi? Acha, sitaki kuenda hivi. Kwa jina la Yesu leo mambo yanabadilika. Wewe tu badilishe. Yesu hatabadilisha tena. Yeye alishabakia timiliza kile kivuli cha kugeuka geuka hakiko tena. Yesu wakati Mungu alimtoa kwetu, akamtolea kama dhabihu, kama Pasaka, agano ya milele. Hata shanjaka. Kila kitu ni chako kwa kila dakika yenyewe unataka.
Yes.
Kama ni afya ni yako, ni wokovu wa nyumba yako ni yako. Wewe mwenyewe unadunda na bibi yako kanisani, nyewe wote huduma ni haki yako.
Amen.
Kulunga kwa tabiri unataka kusema, wewe ndio utasema ninalunga na mwanamke mwenye hivi. Mungu anawezesha, anafanya.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Hivi mnyumba yako hakikisha unafunga mlango. Hakikisha mlango ya pombe haitafunguliwa tena kwenda mnyumba yako. Maana yake mwako zero pombe, zero mbaraga, zero kiburi.
Amen. Jesus.
Watoto wote kwa Yesu.
Amen.
Na mama ale pita mbele, watoto pita mbele, sio wote kwa Yesu. Hata ni chirefu kuwewe unachipiga na mafimbo. Kwa jina la Yesu, kama haiko mie mama nilikuzaka, kama haiko mie fanya hivi. Tutaangalia.
Chikisoma mabaya chete mafu, sema sawa tutaona. Wakati ile Mungu atachibloke.
Mm.
Mungu anayua kukua kwa upande ya watu wenyewe biko natafuta kweli. Mara moja anasema huyu ni mdhaifu, nisimame mplase yake.
Amina.
Anaenda chikacheche na okoka.
Amina.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu sema amen. Verset 22. Na mtatoa matatu, tushasoma ile, twende 23. Kwa kuwa Bwana atapita kupiga wa Misri, na wakati atakapoona damu juu ya kizingiti cha juu na juu ya nguzo mbili kando ya mlango, Bwana atapita juu ya mlango, wala hataacha muharibu kuingia nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Na muharibu ni mauti. Mungu anasema hata mwacha aingie mwako.
Amen.
Njoo siku anasema Mungu, tuko kwa mwezi wa 11, tunamo hii mwezi ya hatari. Mungu, damu yako Yesu itufunike, damu yako ifunike watoto wangu kusudi tumalize. Mungu, nikimaliza mwaka mmoja kupatia kambuzi. Acha kudanganya Mungu vile.
Yeah. Amina.
Amekusha fanya, sema amen. Damu ilimwangikaka zamani, na ile damu ndio dawa yenye tuko nayo.
Amina.
Na ile hata nilale sikuomba, niliomba, ile damu iko nafanya kazi yake, iko na nena mema.
Amen.
Mtu akituma maneno mabaya, ayo yenyewe inanipigania. Njoo kwenye Pastor Absalom kwa nasema tupate ufahamu. Tupate ufahamu. Hautapelekwa pelekwa hivi, hapana. Pata ufahamu. Nyie wenye mko nanungunika, hamuna sauti kwenye tunashinda. Ukifika kwenye niko mara moja unatetemeka. Mie kama mebura hapa. Unafika kwenye niko tuna unatetemeka tena ushakaokoka mdamu ya Yesu. Ha? Hauko kapwete, umo hamuna hipwete. Damu ilikuwa kamoya yenyewe ilikusamea.
Amen.
Damu ya Pasaka ni moya.
Yes.
Yesu ni kondoo, ni mmoja, hakuna Yesu mwingine.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Msamaha ni moya.
Yes.
Petro na Paulo na mie na Absalome na weye, msamaha ni ngapi?
Yes.
Na Roho Mtakatifu ni wawili.
Imo.
Mumoya. Inategemea ile masikio yako. Kama balikutia yako masikio sawa foto ya masikio, leo igeuke masikio kwa jina la Yesu. Pata kusikia kwa jina la Yesu. Pata kufahamu kwa jina la Yesu. Ishara hii kufuate kwa jina la Yesu. Maana ninaona masikio juu yako, unapata kusikia. Naona masikio juu yako, pata kusikia.
Jina la Yesu.
Ninaona kichwa mzima ya mviringo uko juu ya kiwiliwili yako. Ile kichwa, pata ufahamu, pata maarifa, pata akili, pata nuru kwa jina la Yesu. Ninaona macho yako ni mazuri kabisa, pata kuona, anza kutofautisha vitu sasa. Pata ile uwezo, macho yako ipate nuru. Sema amen. Sasa angalia verse 24. Wala hata acha muharibu kuingia nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. 24. Na mtachunga kitu hiki sheria kwako na kwa wana wako milele. Nyie wa kukosa kosa kwa meza ya Bwana, meza ya Bwana inafika, ha, ngandi naona wagonjwa. Ha. Anja kuchisomo ni esprit de mort tulishaka ipinga kubeba mambegeti dimanche. Mambegeti za metalike kwangu ni esprit de mort. Kuibeba dimanche pamoja na teni. Teni mnaivaa. Tunaenda anguka kwa mtu katwa, vingine walienda fanya sabuni peke yake. Ndio bakamaliza witara 30, we mwingine, we mumesi. Ungolianza kia sikia kwanza agano, tena wajenge imani yako mpaka saa 6. Njoo uende ande anguka kwa watu. Hautaanguka kwa watu kama watu wajinga wajinga. Wewe unaenda na damu ya Yesu. Utakapofika kwenye kilio unasema basi mama pole, habari tulisikia, lakini nilisema tu nitakuya tu. Hapa ndio tumemaliza ibada, lakini Mungu amenipatia kitu. Mie kwenye naendaka na kuchelewa, sihumairake tena kwa maneno kilio kilio.
Mm.
Ninaendaka na uwezo kwenye nafika kabisa. Tukienda na watu wenyewe kabisa viko sawa sawa. Miujiza inafanyika maka mkilio.
Amina.
Wenye hawakulaka wanaanza kula. Wenye walikuwa wanalota mwenye alikuwa anakufa hawamuone tena.
Yes.
Tunabahubiri damu ya Yesu, wanageukia Yesu. Tunaanza imba nyimbo za ushindi. Nyie wengine mnataka tu na makamasi tunavuya hivi.
Ulikuwa unadanganya watu ambao ulikuwa unapenda sokulu, wewe mjinga. Hatukutaki huko. Hypocrite jinsi ulivyo. Ambapo kwenda riaria na makamasi kufika kule, ndio watasema ulikuwa unapenda sokulu wako. Zuko uko bandi wewe, nilionaka bandi mwingine kule kumugini. Mtu alikuwa anamkamatilia hivi kule, sasa alikuwa anampeleka hivi kabisa, kitu anakataka. Ma 19h nikaingia mdepo. Nikakuta mtu kwa anajibebesha ule mzigo, alishafunga funga machakula. Iko anajibebesha kabisa. Nikasema hapa ni baba yere, hapa na mere hapa. Msipe kwanza bubandi. Toka mubandi wewe mama kwa jina la Yesu. Toka mbule bubandi kwa jina la Yesu. Wako mwinjilisti, alama ya damu ya Yesu iko juu yako. Wewe unabeba habari njema. Sema amen. Wewe mumesi mzima unashindwa kuleta watu kwa Yesu. Mie kwetu walitukatalaka, kwetu hatuwezi fikisha mgeni wa baba na vingine hawezi fika. Tubo pere mwenyewe anaweza fika na bele mere yake basi. Lakini kwetu hawataki. Lakini wanaanza kuya wao wenyewe.
Amina.
Na mie sitaki kufanya vyabo. Na hawataki vyangu, watakuya vyangu sababu vyangu ni vya Yesu.
Amina.
Menyewe vingine tuko baba baba. Taona nataka na mkilio na 5000 francs, tushaenda lini? 10,000 francs. Na katunga na temo hebunga ya 3000. Ila hatutaki vile. Sisi tulishasoma, tuko wa kwanza kutenda mema. Tuko wa kwanza kufanya mema. Ukafanya kitu, unafanya kitu cha bien. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uone pale ukibakia pale unaenda kujifunza ile chapitre uimalizie. Tusotere kwa 31. 31. Mnaona 31? Sasa zangu zilishaisha sababu tuko na reunion mkubwa. 31 nasema hivi. Akaita Musa na Haruni usiku. Ye Farao ndio anaita ye Musa. Sababu huyu mreneo ya mwisho wana Musa, huyu mreneo ya mwisho ye Farao na Musa reneo ya mwisho. Bali Farao kasema, Musa, nikikuona tena ile hemigulu wako hapa nitakata ile kichwa. Na Musa akamwambia, hautaniona. Sura ya Musa ikakasirika mpaka kufa, anasema tutaona nani ndio utaitaka mwingine. Wakaachana. Lakini Farao ndio mwenye anakia bembeleza nani? Musa. Unaona? Tuache kujiregeza, mudamu ya Yesu sisi tunatawala. Simama kwa miguu yako nikimalizia kusoma. Sababu nikifuatana navyo sitavimaliza. Nisiharibishe programu za wengine. 31. Akaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni mtoke katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli vile vile, kwendeni mtumikie Bwana kama mlivyosema. Mwanamo waho kama nini? Kwa sauti. Sauti sana. Haliko nasema kama hausemi vile ndio vile utaregea na kutamka kuvyako. Tulishaingia siri yenye taacha zile baraka zikufuate. Ni mdomo. Atoko mbele ya Farao sema. Kama mtu anajifanya Mungu, mwanamke anavimba sawa mkate, unasema tu ta unavimba ile zambi sitakubaliana nayo. Nyewe vingine mnibembeleza kwenye mama, bibi yako unajibembeleza, ukesha nyitira mono nyakawira. Na watakuwa kusi kuna sema, ndio nasikia. Ukesha nyitira mono. Wewe chulume mzima unakuwa tu hivi hivi kwa foto ya mtu, hauko mtu wewe. Ingelikuwa heri usizaliwe. Damu ya Yesu imeshafika kupatia nguvu. Hauko tena che mtu cha kukamata kamata hivi. Wewe mwenyewe simama bien. Kama uko komersa, enda na ile agano. Uko na ndoa yako, simama bien. Tunasikilizana kweli. Farao anasema kama mlivyosema. Alikuwa anasema hawataenda. Musa akasema tutaenda na watoto na baba na wakiana na mambuzi, hata kwato haitabakia, chimugulu cha ng'ombe hakitabakia. Farao anasema on va voir, na Musa on va voir. Hakuona yeye Musa, yeye Farao hakuona. Ati vikue jinsi mshasema. Maana unaongea kufuatana na damu yako Yesu, kwangu hakuna dhambi.
Hii mwili yangu hamuna dhambi, umekwisha beba, hakuna mauti, hakuna magonjwa, hakuna kudharaulika, nimepata heshima. Umekataliwa Yesu, mnafasi yangu mimi na watoto wangu naenda kwako katika huduma, katika utumishi, mimi na watoto wangu tunatawala, tunarithi, tunashika mali, tunashika alama nzuri, hata kule kwa masomo tunapata ufahamu, tunapata akili. Wewe mwanamke wa kudharauliwa unasema hanitanyambiwa kwa tena. Leo mimi ndio ninatawala sasa kwa damu ya agano, kwa damu ya agano. Sitapita kwa mtu kuomba makuta, yeye mwenyewe damu ya Yesu inamshurutisha. Peleka, kama haupeleke hautalala leo. Enda nunulie kwa duka ya fulani, ile damu iko naongea. Enda baraka kwenda kwa nyumba fulani, baraka fuata ye, baraka kamata ye, baraka fuata ye. Hakuna mauti, hakuna kudharauliwa, hakuna haya, hakuna aibu. Mungu anafanya jambo jipya. Mwende na watoto wenu jinsi mlisema. Funika macho yako sasa, funika macho yako sasa. Dhambi zangu zarauliwa na kukataliwa, hatupatani tena Mungu. Mimi mwenye makosa alipojitoa. Kristo Pasaka yetu alikwisha tolewa. Dhambi zangu na zako alizichukua kwa damu aliniokoa. Dhambi zangu zilihuzunika Mwokozi alipojitoa Kalvari. Mama umekombolewa, usijifunge funge. Alidharauliwa na kukataliwa. Unaona Mungu kwa njia ya damu ya Yesu amekupatanisha na msamaha wa dhambi, amekupatanisha, amekuunganisha na baraka zako, amekuunganisha na utukufu, amekuunganisha na uzima, amekuunganisha na uzima, amekutenga na mauti, amekutenga na hukumu. Maana hukumu yangu na laana zangu na mauti yangu ilienda kwa Yesu, na yako ninaenda, ninaona imeenda kwa Yesu, na magonjwa yako imeenda kwa Yesu. Inabakia wewe kusema. Anza kusema sasa, fungua midomo yako, sema sasa. Nataka sauti yako sasa, nataka sauti yako, sema kwa sauti. Wacha kuwa bubububu. Mungu alikupatia sauti, pokea kwa jina la Yesu, pata kuongea. Sema, sema, hapana kuroho, sema, midomo yako ndio iseme. Sema, sema, sema. Ile midomo iseme, kwetu hakuna mazimu, kwetu hakuna uchawi, kwetu hakuna umbaraga. Yesu amenilipia. Ongea dada, ongea, ongea. Sema kwetu hakuna laana, kwetu hakuna mizimu, kwetu umetulipia, umetulipia umbaraga, haitatupita tena, haitatuhukumu tena, mizimu haitatupata tena. Kwa damu yako Yesu umenikomboa. Ongea, midomo sione midomo yako baba, ongea hii midomo funguka Yesu. Ile damu naongea juu ya Bwana yako, ile damu ya Yesu naongea. Mwili wa Yesu umepigwa, umekula ile mkate, umekula mwili wa Yesu kusudi upate nguvu ya kutawala kila mwili, utawale, tawala watoto wako kwa jina la Yesu. Pata ile uwezo na huduma vile vile, na huduma vile vile imefunguliwa. Sema, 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 hauko tena mtumwa wa shetani. Umenikata kwa magonjwa, umenikata kwa mizimu, umenikata kwa laana za kila aina, umenikata kwa mauti. Hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti kwangu, hakuna mauti, hakuna laana, hakuna kushindwa, hakuna kushindwa biashara, hakuna kushindwa kufanya mema, hakuna kushindwa ndoa,